Kwa majina naitwa Ali Anania Kamwela, ni mfanyabiashara ya nyama ya ng'ombe ndani ya mji Tunduma, lakini pia ni katibu wa wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe Tunduma. Kwa dhati tunalishukuru jeshi la polisi kwa kutukamatia watu waliokuwa wamebeba nyama kwenye noa ambao inasemekana ilikuwa ni nyama halali. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi kwa kutukamatia na kwa ajili ya ulinzi wao, lakini pia tunamuomba kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kutitilia nguvuni waizi hao waliobainika kukutwa na mzigo kama huo, ambao watu kama hao wanaizalilisha biashara yetu, lakini pia wanakosesha imani kwa wateja wetu. Sisi kama wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe tunalaani kitendo kama hicho cha wizi wa mifugo au kubeba nyama ambayo haikuwa sahihi kiafya, haikuwa sahihi kisheria. Pia tunakemea vikali kwa mfanyabiashara yeyote kufanya tabia kama hiyo ya kuvusha nyama kinyume na sheria. Japokuwa tuko mpakani, hatujui ilikuwa inaenda Zambia au ilikuwa inakuja hapa, lakini kwa kuwa imekutwa nchini kwetu, tunalaani vikali tabia kama hiyo isije kajirudia tena, na yeyote atakayebainika kukutwa kwenye hili tatizo la kukamatwa hiyo noa, basi kanuni zetu ndogo zitafanya kazi, ikiwepo ni kufungua ofisi na kiomba serikali ifutie leseni yake ya biashara, asijihusishe tena na biashara ya mifugo. Kwa hiyo hatutaki kusikia neno kama hili tena katika biashara yetu. Pia tunaomba wateja wetu wawe na imani na biashara yetu. Pia biashara yetu inafuata vigezo na sheria, na tutakuwa makini kwa watu kama hao wanaojihusisha biashara za nyama kimagendo na kufanya vitu ambavyo sio sheria ya nchi hii. Kwa hiyo pia tunaomba wateja wetu muwe na imani na sisi, na tutaunda tume kwa ajili ya kufuatilia bucha zote zilizopo katika mji wetu wa Tunduma na pia zinazoingiza nyama kinyume na sheria. Lakini pia tunaomba wateja wetu wazingatie mihuri wanapoingia katika mabucha yao kununua nyama, kuangalia ile mihuri, kwa sababu mihuri ndio inayowafanya kujua kwamba nyama hii ni nyama halali iliyotoka katika machinjio na iliyothibitishwa na daktari wa mifugo kuthibitisha kuwa nyama hii inafaa kuliwa.
Mimi naitwa Costa Lianda, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa ng'ombe Tunduma. Kuna tukio lilitokea Tunduma, kukamatwa kwa Noa, walikuwa wamepakia ng'ombe mbili. Kwanza nashukuru jeshi la polisi kwa kutubaini wale waizi wa ng'ombe waliopatikana Tunduma. Hao waizi wa ng'ombe kwa kweli sio wazuri, wanatuharibia biashara yetu, linatuweka wabaya kwamba wote wafanyabiashara ni waizi, ambao sio kwamba sio waizi, na nyama zetu tunauza ni halali kabisa. Ng'ombe zinanunuliwa mnadani, vina vibali halali, lakini sasa kuna watu wanaotuharibia biashara, wanaiba ng'ombe huko, wanauza nyama bei ya chini sana. Kwa hiyo nalani hilo swala, naomba wafanyabiashara wote tushirikiane na jeshi la polisi, ila tuwabaini waliopatikana kwenye hiyo gari, tuwatafute, tushirikiane pamoja na jeshi la polisi.
Kwa jina naitwa Jackson Francis Mwambaraga, kwa jina maarufu Mwakyusa. Kwa kwanza naishukuru jeshi la polisi kwa taarifa nilizozipata za kwamba wamekamata gari ambayo ilikuwa imepakia nyama ambazo sio nyama halali, ambazo hazichinjwi machinjioni. Cha pili ni kwamba jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Maana watu kama hao wanatuharibia biashara kama sisi wachinjaji wa ng'ombe, lakini na taarifa wateja wangu kwamba sisi nyama yetu ni halali, ni nyama ambayo inatoka machinjioni, ni tofauti na biashara ambazo zinafanyika kama hizi ambazo nyama zilizoshikwa kwenye magari. Lakini wanatuharibia biashara, ni kweli. Nyama ambazo zimeshikwa kwenye gari ni nyama ambazo sio nyama halali, huenda ni mifugo ya wizi afu haijakaguliwa. Na hiyo biashara ni biashara haramu. Sawa? Siwezi kuwatetea watu kama hao, kwa hiyo nairuhusu jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake kihalali kama ambavyo inavyotakiwa. Nashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi iliyoifanya. Kikubwa ni kwamba na jeshi la polisi tunalipa tuhuru wapitie hata mabuchani humu. Unajua nyama iliyotoka machinjioni ni nyama iliyopo na muhuri. Nyama ambayo haijapigwa muhuri ni nyama ambayo sio nyama halali, ambayo haijatoka machinjioni, maana haijakaguliwa na dokta. Kitu kilichothibitishwa ni kitu ambacho kimepigwa muhuri. Ukiangalia kama nyama yetu pale ina muhuri, si unaiona? Hiyo ni nyama ambayo ni, yani ukiangalia nyama zile walizozikula kwenye gari kule na hazina muhuri. Na ukiangalia nyama
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.